Ndiyo maana unakuta watu wengi wameshindwa kuyafanya mapenzi ya Baba, lakini wako kwenye tamaa za mwili, mwili ambao utakufa siku moja, mwili ambao utanyauka siku moja. Mavazi yatakufalia nini? Nyumba, mali, pesa, dhahabu na kila kitu kitakufalia nini usipokuwa na Yesu Kristo? Anasema chukua Yesu Kristo akae ndani yako, acha kubabaika na mambo ya pesa, mali, nyumba hazitakupeleka mahali. Hiyo yote ni mambo ya kupita. Jina la Bwana lisifiwe. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Tuko pamoja. Nataka punga tu mkono hivi kama tuko pamoja.
Amen.
Hii ni neno ambalo mtumishi wa Mungu lilisema kwa Waroma, likarudilia tena kwenye kitabu cha Luka. Luka naye akasema haya maneno tu. Haleluya. Naye akarudilia kusema haya maneno. Neno linasema mtu mmoja wa Yesu alikuja kutafuta waliopotea. Yesu alikuja kutafuta mioyo iliyopotea. Huyu mjamaa naye akasema nitakuja kumjaribu tu Yesu, na nitamjaribu kwa njia ya mali. Akamwambia Bwana, mimi nataka kuja kwanza utugawie hii problem. Tunasumbuliwa hapa na problem ya familia. Tuliachiwa mali. Sasa huyu ndugu yangu anataka kunipeleka mali yote. Kuja kwanza utugawie mali. Yesu akamuona ni mpumbavu, maana yeye angali anafikiria vitu za mali. Yesu hakukuja kutafuta mali, alikuja kutafuta roho zilizopotea. Yesu akamwambia, wewe nani alikuambia kama mimi ndio naweza kuja kuwagawia vitu za mali yenu? Mimi siko hapa kwa kugawa mali, mimi niko hapa kwa kutafuta mioyo iliyopotea na niwaelekeze katika ufalme wangu wa mbinguni. Mambo ya mali yaende mbali, siko kwenye mali. Watu wengi wanauana kuliko kwa ajili ya urithi wa familia. Wanauana, urithi wa familia unaua watu sana. Akafikiri kama Yesu atakuja kuamua hiyo shida yao. Alidanganya. Kama tuko pamoja, punga tu mkono. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe. Akamwambia, angalia, mjilinde wenyewe kutoka kwa tamaa zenu. Kwa sababu uzima wa mtu hauko katika wingi wa mali zake. Haleluya. Mjilinde kwa tamaa zenu. Uzima hauko katika mali. Hata ukiwa na mali, kifo kikaja utakufa tu. Kifo kikabisha utaenda tu. Mali ni mali, ni vitu tumekuta duniani na ni vitu tutaacha duniani. Hakuna hata senti tutaenda nayo. Tulizaliwa uchi na tutarudi uchi. Tunavaa maana Mungu anataka tuvae. Usipovaa utakufa na utaenda. Hata ukuwe na nguo ya bei sijui ni bei gani, hawatakuzika na hiyo nguo. Kwanza sasa yenye unafariki, ndugu zako watapigania hiyo nguo. Hiyo nguo nzuri ulikuwa unavaa ndio ndugu zako watapigania. Mali zako, ndugu zako watatumia mali zako ambazo ulipata kwa jasho. Hata ulifanya dhambi kusudi upate hizo mali. Saa zingine uliua mtu kusudi upate hiyo urithi. Saa zingine ulifanya dhambi, makosa mabaya mbele za Mungu kusudi upate hiyo urithi. Lakini wale ambao hawakuisumbukia, utalala udongoni, watakula vitu zako. Yesu akawaambia msisumbukie yoyote. Uzima wenu ni zaidi ya mali. Hakuna tamina. Hiyo pumzi uko nayo, hiyo uhai, hiyo pumzi uko nayo ni zaidi ya mali. Kama Mungu angekwambia uko na mlipa kila leo, unaamka unaenda lipa hiyo pumzi. Unalala unalipa hiyo pumzi. Unaamka ungekuwa na pesa ya Lipa kweli kweli, tungekuwa na hiyo pesa. Ndiyo maana Yesu akasema uzima wenu, uzima huu Baba aliwapa uko zaidi ya mali, maana hata mkosefu ako na uzima, maskini asiyejiweza ako na uzima, huyo kilema anatembea ako na uzima, kiwete ako na uzima, huyo ambaye wanawaita kama wachokora wako na uzima, wale ambao wana mali zao wako na uzima. Hakuna utofauti. Mungu alitupatia zote sawa sawa, hata vigelegele kwa Mungu hakuna. Mungu alitupatia zote sawa sawa. Huyu ana pesa na yule hana pesa, huyo maskini na huyo mtajiri. Baba akatupatia zote uzima sawa sawa, maana yeye ni Baba. Haleluya, haleluya, jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya, Bwana sifiwe. Neno linasema akaanza kuwaza katika moyo wake akisema, unafanya kazi zako, unapata pesa zako, unafungua duka, unafungua sijui vitu gani, unaenda China, unajifanyia vitu, unasema sasa hivi ninaenda kuretire sasa, nimeshapata pesa mingi sana, mingi sana, hivi ninaweza sasa kukaa na kuanza kukula. Wewe nani alikwambia hivyo? Nani alikwambia? Nani alikwambia kama utakao kule, kama Bwana sipokulinda? Nani alikwambia hizo vitu ulizosumbukia kama utazikula? Nani alikwambia? Huyu jamaa akafanya nini? Akafanya mimea yake, vitu zake zote, akapanua ghala lake kubwa sana, akaweka kila kitu, akasema nimeshatumika, nimeshafanya mambo ya kutosha, sasa nitakaa ili nijifurahishe, sasa nikule, nikunywe na nishibe, nifurahi. Mpumbavu wewe! Mungu akamwambia wewe ni mjinga sana wewe. Wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga mpumbavu sana. Jamani, tunapotumika na tunapata pesa, kila kitu tumuulize Mungu. Tumshirikishe Mungu. Baba, nimepata pesa hizi, nitatumiaje? Baba, nimemaliza kazi, nitaendaje? Baba, unaniongoza nifanye nini? Baba, unaniambia nifanye nini? Baba, mali yangu nimepata, nitagawaje hii mali? Baba, utajiri huyu ninao, nifanye nini kupitia hiyo utajiri? Baba atakwambia kile ambacho utakachokifanya. Huyu jamaa akajiwekea, akajua ya kwamba anaenda kupumzika sasa ili aanze kutumia mali aliyoitumikia. Mungu akamwambia wewe ni mjinga mpumbavu. Nani alikuambia hivyo? Hizo vitu ulizozitumikia utazitumia. Niko na haja ya roho yako. Acha nikwambie, Mungu ana haja ya moyo wako. Mungu ana haja ya moyo wako. Hana haja ya mali yako, hana haja ya pesa zako, hana haja ya nyumba zako, hana haja hata ya kitu chako kimoja. Lakini Baba ana Makofi mazuri.